Moja kati ya video ambayo imeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha msanii anayefahamika kwa jina la Rich Mavoko, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Mara baada ya ukimya mrefu, kwa muda mrefu zaidi amekuwa kimya. Sasa video hiyo hapo imemuonyesha akiwa anagawa mafuta kwa madereva wa bodaboda maeneo ya Mburahati na Tandale. Sasa hii imekaa vipi? Mashabiki wameibuka, lakini pia kuzungumza mambo mengi kuhusiana na hiyo video ambayo inamuonyesha akiwa anagawa mafuta hayo kwa bodaboda hao wa maeneo ya Mburahati na Tandale. Also bana, sasa wamekuwa wakijiuliza maswali, hii imekuwaje? Au mara baada ya ukimya mwingi sana anakuja na kitu kipya kabisa na kuwapa attention, au pengine ni msaada tu ambao amewiwa kuweza kuutoa kwa bodaboda hao. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, comments zimekuwa ni nyingi sana, watu wamekuwa wakijaji kuhusiana na video hiyo hapo ambayo imeonekana hapo. Video kamili na kuwekea hapo, unaweza ukacheki na ukajionea live kabisa vile ambavyo tukio hilo lilivyokuwa likiendelea. Lakini pia bodaboda hao wameonekana kufurahishwa zaidi na kitendo hiko, lakini pia kumshukuru msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava Rich Mavoko. Also bana, sasa endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Bila kusahau kulike, share na kucomment. Niachie maoni yako kupitia comment section kuhusiana na hiyo video, lakini pia msanii wa muziki wa Bongo Flava, unahisi ni nini ambacho kinaendelea? Pengine ni kama mashabiki wengine wanavyodai kwamba ndo anakuja anajipanga vipi kuwapa attention, au inakuwaje ni msaada kama kitu cha kawaida? So utaniachia maoni yako kupitia comment section ili tuweze kujua imekaa vipi. Also bana, jina langu ni Yasinta Daniel.